Na wote mnaelewa serikali ya awamu ya tano imefanya mengi makubwa, yako visible, yanaonekana, yako chanya. Lakini ninapokuja katika suala la watumishi, kwanza ukiwa mtumishi wa umma wewe unatakiwa ujidai. It's a privilege, wenzetu wazungu wanasema, kuwa mtumishi wa serikali. Sisi wote humu ndani ni mashahidi toka huko mitaani. Mtumishi wa serikali wa awamu ya tano anaheshimika kweli kweli na anathaminika. Na tunasema ni vema ukachezea mshahara wako, lakini usichezee kazi. Kazi inakupa heshima, ndugu zangu. Kazi inakufanya uonekane wa maana. Hata ukitaka kwenda kukopa benki, mtu atakukopesha, manake anajua una kipato cha uhakika kila mwezi, hata kama ni kidogo. Siku zote hela huwa haitoshi kwanza. Lakini kazi, hata familia yako itakuona wewe wa maana, kama ni mtumishi wa serikali. Na nyinyi watumishi wa serikali wote mnajua utumishi wa serikali ni tunu, na mnaelewa jinsi gani ilivyo ngumu kupata kazi serikalini, mnaelewa. Kwa hiyo usiichezee hiyo kazi ambayo ndio tunu umeipata.